Linasema Mungu aliyenisaidia. Ule wakati wa shida, wakati wa maumivu, wakati wa mateso, Mungu yule aliyenisaidia, nataka akusaidie.
Amen.
Nataka kwenye ule wakati mgumu niliokuwa nao, pale nilipokuwa nimekata tamaa na nikiona hakuna mlango wa kutokea, pale nilipokuwa naona kama dunia imefika mwisho, pale nilipokuwa nikiumia kwa matamko ya watu, kwa aibu kubwa, dhihaka nyingi, dharau, pale ambapo hata kwenye vikao vya muhimu nilikuwa siitwi wala sitaarifiwi pale. Kwa hiyo huyo Mungu aliyenisaidia nimemkumbuka leo. Nataka na wewe akusaidie,
Amen.
afanye mambo pia kama aliyoyafanya kwangu wakati wa huzuni na aibu. Kianza na kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 6, anasema twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu hata anitende nini. Hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu hata anitende nini. Mungu aliyenisaidia. Mungu aliyenisaidia.
Amen.
Mungu aliyenisaidia. Zaburi ya 57 mstari wake wa 2 anasema, nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Atukanapo yule atakaye kunimeza, Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Zaburi ya 54 mstari wa 2 nasema, E Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wananitafuta nafsi yangu. Hawakumweka Mungu mbele yao. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Tawarudishia adui zangu ubaya wao, waangamize kwa uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu aliyenisaidia. Mungu aliyenisaidia. Isaya 41 mstari wa 6 Na hasa nikija wa 8. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikupata wala sikutupa. Point. Mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu nami nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nitakwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mwisho wa kunukuu.
Amen.
Hapa ndo tuanze kuzungumza. Haleluya.
Amen.
Mkaribishe jirani yako sasa nyumbani mwa Bwana. Wa kulia na wa kushoto usimuonee aibu. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, geuka wa nyuma wa mbele. Nataka tushiriki hapa. Mungu aliyenisaidia nataka akusaidie. Alinitoa kwenye aibu, alinipitisha kwenye majanga. Hata mtaa wa majirani ulijua kwamba mimi nimeingia kwenye aibu.
Ndio.
Ndugu, marafiki walijua nimeingia kwenye aibu. Hata wale niliokuwa nawaficha wasijue walipigiwa simu wakaambiwa huyu yuko kwenye aibu. Na ilikuwa mchana na uona mgumu kuliko usiku, kwa sababu nilikuwa naogopa kutoka nionekane kwa waliopata taarifa zangu kwa kosa ambalo sikufanya kabisa. Na wakati ule Mungu alinyamaza, na nikawaza maumivu hayo nani nimpelekee. Sikumpata mtu wa haraka anaweza kuyatua. Nilikuwa nikishika Biblia maneno ya kusoma yanakosa. Nikipiga magoti kuomba maneno ya kuomba yanakosa. Nikumbuke majina ya watu ambao naweza nikashare nao. Nikifika kwenye majina naona nashindwa kupiga simu. Nilikuwa nikifungulia TV nisikie hata wahubiri. Wakati mwingine TV haitazamiki, unakutana na vitu ambavyo hukuvitaka. Wakati mwingine na wakati nilikuwa natafuta nguo za kuvaa, unakosa nguo ambayo inaweza ikakaa ikafariji hali unayoipitia. Yamkini tupo watu wa namna hiyo kwenye ibada hii. Wakati nikitafakari haya mengi, Mungu akaniambia, Yeye aliyenisaidia.
Amen.
Muda ambao ningepata watu wa kuniombea sikupata. Na hata ningempata mtu asiye na upako tu maneno yake akatamka tu kwamba ni dua, sikupata. Kwa hiyo leo nimemkumbuka sana Mungu aliyenisaidia nikiwa kwenye maisha haya.
Amina.
Na nikajua yuko mtu mmoja kwenye ibada hii anapita mahali pazito na pagumu, amekosa hata watu wa kumfuta machozi. Nikajua yuko mtu ambaye anaonekana hana akili timamu kwa sababu ya mapito yake. Kwenye mapito ndo watu wanaona udhaifu wako mwingi, ndo wanaona umetenda dhambi ya kupitiliza, ndio wanaona akili hazikutoshi. Lakini Mungu aliyenisaidia kufika hapa nilipo leo mwenyewe ananishangaza.
Amen. Amen.
Kuna mahali unapita, kuna eneo umeumizwa, na kuna mlango unapambana wa kutokea. Bado kuna vitu vimenyamaza. Pokea hii sauti leo.
Amen. Amen.
Hii ni sauti kwa ajili ya mtu mmoja
Amen.
ambaye amejifungamanisha na ibada hii,
Yes.
ambaye amedhamiria Mungu aonane naye.
Amina.
Mstari wa 10 kwenye Isaya 41 amezungumza vyema,
Yes.
akatoa tamko ambalo sikuliona wakati ule wa maumivu yangu. Akasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nitakwambia usiogope, mimi nitakusaidia, usiogope.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haya maneno mimi sikuyapata wakati wa mateso na maumivu ya moyo.
Yes.
Kwa siku chache mbele yake niliwaona watu wachache mno waliokuja kama kunitia moyo, lakini hawakuwa na uwezo wa kusababisha chochote. Inawezekana uko kwenye dimbwi la maumivu kama yale
Kabisa.
Inawezekana uko kwenye mateso ya maumivu kama yale.
Yes.
Inawezekana heshima na utu wako umeyumba na hauonekani kwa mtu yeyote. Kila anayekuona anakuona kama kituko cha dunia. Inawezekana unakosa mtu wa kumbebesha huo mzigo na bado umewekwa juu yako peke yako.
Yes.
Unatamani ungeweza kushiriki hata na mtoto wa kuzaa au mwenzi wako ambaye hayupo, lakini unaona bado ni maumivu. Ukitazama uzao wako unaona nao wana huruma na wewe, lakini hawana msaada na wewe.
Yes.
Ni hali nzito. Wanakupenda lakini hawana msaada. Wanahuzunika lakini hawana msaada.
Kabisa.
Huyo Mungu aliyenisaidia leo yuko hapa kukusafishia kila ghasia.
Amina, amina.
Yuko hapa kukufanya uwe mwingine tena.
Amina, amina.
Yuko hapa kukufanya uwe chombo kipya tena.
Amen, amen.
Na wale waliodhani kwamba umefika mwisho waone ukisonga mbele na vitu vya ajabu.
Amina, amina.
Jesus.
Amen.
Jesus. Jesus. Mungu uliyenisaidia. Mungu uliyenisaidia. Mungu uliyenisaidia.
Yes.
Mungu uliyenisaidia. Shughulika na mtu huyu.
Amen.
Shughulika na mtu huyu. Sikumpata nabii wala mchungaji wa kunitia moyo. Shughulika na maisha yao. Wasaidie kwa wakati huo mgumu. Mungu uliyenisaidia. Mungu uliyenisaidia. Biblia inasema nayajua mateso yenu.
Yes.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Bwana anayajua mateso ya watu wake, na amekisikia kilio chao, na sasa atashuka kuwahudumia, na ameshuka tayari kuiondoa huzuni ya mtu mmoja hapa, kuondoa maumivu ya mtu mmoja hapa, kuondoa mateso ya mtu mmoja hapa.
Amina, amina. Yes. Amina, amina. Yes.
Huyo Mungu aliyenisaidia anasema hawezi kukuacha uangamie.
Ndio.
Yuko hapa. Toka 3:7.
Yes.
Hakika nimeona mateso ya watu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
Yes.
Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria tena, nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Wanijua, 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 Yesu imba wanijua, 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 Yesu wanijua, wanijua, Baba wanijua, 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 Bwana imba wanijua, wanijua, Yesu wanijua, imba wanijua, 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 inua tu mikono yako, imba Wanijua,
Wanijua, wanijua, wanijua, Yesu wanijua, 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 Yesu wanijua.
wanijua, wanijua, Baba wanijua, wanijua, wanijua. Na pengine nisingekuwa naonekana kwa sura hii. Wewe Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, saidie na yeye. Nayajua majira yenye maumivu, nayajua majira yenye mateso yasiyo na majibu kwenye akili za kibinadamu. Saidie kijana huyu, saidie, saidie, saidie. Pengine ameonekana kama amekosa kazi ya kufanya, lakini kumbe ufalme wako unamjua. Saidie. Oh Jesus, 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 saidie, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie mama huyu, saidie, saidie Baba, saidie, saidie Bwana, saidie, Kijana huyu, saidie, saidie na binti yule, saidie. Yamkini leo ndio iwe siku ya mwisho wa mateso yake, iwe siku ya mwisho wa mateso yake. Saidie, saidie Yehova Yawe, Yehova ile, Yehova Shalom. Saidie tu, saidie tu Bwana, saidie tu kaka huyu, saidie na uzao wake, saidie maisha ya ndoa yake, saidie Bwana. Fungua milango iliyokuwa imefungwa na adui, saidie Bwana. Toka hapa Mungu akuone kwenye uchumi, familia ikaishi kwa furaha. Saidie Bwana, saidie, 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 saidie Bwana, saidie Yehova, saidie, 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 saidie kijana huyu Bwana, saidie Bwana, saidie katika mapambano yake, saidie akuone Mungu, saidie, saidie Bwana, asante, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie, saidie Bwana. Yesu, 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 Yesu. Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, ikumbuke familia hii. Mungu uliyenisaidia, kumbuke mwanangu. Mungu uliyenisaidia, ikumbuke familia hii. Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia. Umebadilisha historia yangu, umebadilisha historia yangu, badilisha historia ya baba yule, badilisha historia ya dada huyu. Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, tetee baba huyu, tetee mzee huyu. Mungu uliyenisaidia, muinue, mpe haja ya moyo wake. Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, kumbuke, mrudishie nguvu zake, mrudishie uchumi wake, mrudishie familia yake, mpe kibali, akawe msaada kwa mzazi wake. Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, asante Bwana. Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, kafulie Mungu uliyenisaidia, heshima kuu, kibali, uwezo wa kufanya na mapokeo makubwa, inuka kupita viwango kiuchumi. Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenisaidia. Yes, Lord, thank you. Be seated. Unaweza ukakaa kwenye uwepo wa Bwana. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 31, Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Bwana asifiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana,
Hosana,
tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana,
tukizunguka tutaimba hosana,
tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana, hosana, tutaimba hosana, tukizunguka tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi,